Karibu tena msikilizaji wa Muyo TV. Upo na mimi Brother Musa katika segment ya Furahia Mahusiano. Wow, leo nataka tuangalie mambo 15 ya mwanamke kufanya ili uweze kuwin moyo wa mwanaume. Pengine wewe ni mwanamke ambaye unatafuta namna ya kuwin au kuteka moyo wa mwanaume. Sikia hii. Kuna mwandishi mmoja anasema jinsi mwanaume na mwanamke tulivyoumbwa tofauti kwenye eneo la kisaikolojia ni sawa na kusema kila mmoja ametoka sayari yake tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wawili kutoka sayari mbili tofauti wanakuja wanaanza kuishi pamoja. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndoa yako ili iweze kububujika upendo na furaha, lazima kila mmoja wenu amfahamu mwenzake. Kwa hiyo leo nitakuonyesha mambo kadhaa kama 15 hivi ya kufanya ili uweze kuwin moyo wa mumeo. Ni kazi rahisi ukiamua. Haijalishi ana moyo mgumu kiasi gani au kwa muda gani imekuwa hamuelewani. Ukipress to the right button, I'm telling you, utauteka moyo wake. Wakati wengine wanalia na ndoa zao, wewe kila siku itakuwa ni kama honeymoon kwako. Jambo la kwanza, chagua maneno ya kuzungumza naye au maneno ya kumtamkia. Maneno yako yanaweza kumaanisha unamdharau au unamheshimu. Kwa hiyo kuwa makini, usitamke maneno ambayo yatakukosti, ambayo baadaye yatamfanya yeye ajione ni mtu asiyefaa, ajidharau, au ajione kama hapendwi, au ajione hana thamani yoyote. Jambo la pili, usimkasirikie asipokusikiliza ushauri wako. Najua unapenda kusikiliza na kiukweli wanawake mna mawazo mazuri sana, lakini sometimes mwanaume anaweza kukataa ushauri wako hata kama ni ushauri mzuri wa kimaendeleo. Kwa hiyo usifanye makosa ukamkasirikia. Alafu hata kama huo ushauri aliukataa, usifanye kile alichokikataa. Pengine ulimpa wazo la kufanya maendeleo, wewe usianze kulifanya kwa sababu ataona kama unamdharau. Yes, wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumshawishi hadi atakapokubali. Tumia lugha laini, usimnunie, maana utakuwa ni kama vile unamshinikiza. Na ngoja nikupe siri, wanaume huwa hatupendi kuwajibika kwa kushinikizwa au kwa kulazimishwa na mwanamke, hata kama ni katika jambo zuri. Yani tumia ushawishi, usimpressurize, usimlazimishe akajiona yeye ni mjinga, akajiona yeye hawezi kuwaza vizuri. No. Sisi huwa tunaamini kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo wakati mwingine mawazo yanapofeli, wewe usianze kumlaumu. Usimkasirikie kwa kuwa eti hajakusikiliza. No. Jambo la tatu, usimlaumu akikosea. Najua hii ni kazi ngumu, lakini hii ni fursa kubwa sana kwako. Muoneshe kwamba upo tayari kwa ajili ya kumshauri tena, hata kama mara ya kwanza alizingua. Inawezekana kutokana na kiburi chake hakusikia ushauri wako, akafanya maamuzi yake na mambo yakaharibika. Usitumie nafasi hiyo kama fursa ya kumuumiza au fursa ya kumlaumu au kama fimbo ya kumchapia. Tumia chansi hiyo. Hiyo ni fursa kwako kumuonyesha upendo wako. Mtie moyo na usimame naye. Tena nakwambia, utaona kila jambo anakushirikisha na kusikiliza, kwa sababu anajua last time sikumsikiliza mambo yakaharibika. Kwa hiyo wanaume mara nyingi kwa kawaida ni wabishi, ila sisi huwa tunajifunza kutokana na makosa. Nimekubishia leo, nimejifanya kidume na kiburi changu, ninaamini zaidi mawazo yangu, lakini mambo yangu yatakapofeli, next time lazima nitakuwa makini kukusikiliza. Jambo la nne, wanaume tunapenda utulivu. Ni kwa sababu tumeumbwa kutafakari mambo makubwa makubwa, eh? Tunajua. Kwa hiyo jitahidi mazingira ya nyumbani yasiwe yanayomkera, yawe conducive. Ongea kama mwanamke anayejua nguvu ya ulimi. Hutumia ulimi wako vizuri kumfariji, kumpa utulivu. Akiwa amechoka mpe mazingira tulivu. Kuna wakati unatamani of course kuongea naye, ametoka kazini, anatamani kujua siku yake imeendaje. Inawezekana umempa salamu lakini anajibu short short. Mpe muda wa kupumzika, mpe nafasi yake. Si wakati wote kila siku aje tu mpige mastori, na kuna wakati siku imeenda vibaya, natamani apumzike, then baadaye muendelee. Jambo la tano, be sex. This is very important. Hili ni jambo muhimu sana. Sijui tusemeje kwa Kiswahili, lakini tunamaanisha kuwa na mvuto wa kimapenzi. Kila mwanamke ana mvuto wa kimapenzi, ila ni vile tu unajitambua kiasi gani. Sauti yako tu hiyo inatosha kuwa sababu ya kumvutia mwanaume kimapenzi. Mwonekano wako, Hakikisha unamvutia mume wako, si ndio? Mwendo wako. Kuna mchungaji mmoja nimesikia anasema unatembea kimkakati, sio unakimbia kimbia tu kama mwanaume. Tembea kimkakati. Maongezi yako yakae vizuri, mavazi yako hasa mkiwa chumbani, usikae kama askari mgambo. Mikao yako sebleni wapi, unakaa kwenye namna ambayo a man anatupa jicho, anaona kuna kakitu hapa kako amazing. Amevaa nguo zako vizuri ndani, bra nzuri, chupi nzuri, nywele umeziweka vizuri, kama ni night dress nzuri, sio night dress kama unaingia mgodini kwenye shimo kuchimba madini. Vaa vizuri, umeoga vizuri, kuna sex look. Na ndani ya kuwa sexy kuna vitu kadhaa. Kwa mfano, mwanaume anaweza kaa amekaa anafanya kazi zake au anafanya jambo lolote, mkiss wakati ule ambaye hategemei kwamba unataka kumkiss, inaleta unamteka kihisia. Ongea naye, wakati unaongea naye msogelee, mwangalie usoni kwa macho mazuri yale ya sio umemkazia kama unafanya interrogation na jambazi. Muonyeshe macho ya mahaba. Umemshika mkono, mshike kimahaba. Unaonyesha attention kwamba unataka unachoongea kusikilize na unataka kumsikia kwa ukaribu. Utashangaa hata kama alikuwa anafanya issue nyingine, attention yote inahamia kwako. Sasa wewe unamshika mkono kama polisi amekamata kibaka. No, mshike taratibu. Muonyeshe kwamba you are there. Umepaka lotion yako vizuri, mikono laini, safi kabisa. Au sio bwana? Mkiwa pengine mmekaa kwenye sofa, chini, popote pale. Mikono yako umeweka shingoni kwake au unampapasa mgongoni kidogo, ili mradi tu ajue there is someone around me, yupo mtu hapa. Anarudi kutoka kazini anakuta mazingira safi, kuanzia bafuni kuko safi, chumbani kuna mkaribisha kimahaba and everything is okay. Hayo mambo mazuri, mwanaume hawezi, yani utamteka tu no matter what. Jambo la sita, onesha interest kwenye kazi yake. Hapa wanawake wengi wanafeli. Inawezekana anakuja nyumbani na laptop anafanya kazi, usimfokee, onyesha kwamba una interest na kazi yake, kwa sababu hiyo ndio inawapa kula. Kaa naye karibu, au na wewe sogelea pale, inawezekana hujui anachokifanya, kaa pale, fanya na wewe mambo yako, ni kama vile unampa company. Interest nyingine sio za kazi, lakini anaweza kaa na interest fulani, pengine anapenda kuangalia movie, anapenda kusoma Biblia, angalia naye movie, soma naye Biblia, chochote anachofanya, iwe anaingiza kipato au ni interest yoyote, especially kwenye kazi, onyesha kwanza you are interested na mambo yake, si ndio bwana? Hiyo itakupa namna ya kuona wewe ni mtu unayemfaa kuwa karibu na wewe. Wakati mwingine kazi anayofanya inaweza ikawa kwa namna fulani inachafua mazingira ya nyumbani. Onyesha kwamba you are not bored, haukereki na kazi yake, si ndio? Sasa kaja ameweka vifaa vyake hapo, ameweka kitu cha, yani mazingira, usiboreke na kazi yake, ila utakachofanya ni kuona amemaliza kazi na kuyarudisha mazingira kwenye usafi. Mwanaume akiona unathamini kazi yake, unathamini anachokifanya, anaongeza mapenzi kwako. Jambo la saba, furahia mafanikio yake. Hata kama ana kipato kidogo, pongeza juhudi zake. Mwanaume huwa anathamini sana moyo wa mwanamke anayemtia moyo. Ukidharau kazi zake au hatua zake za kupambana na maisha, matokeo yake atapambana na wewe, anakugeuzia kibao, atapambana na wewe na wewe usifanikiwe. Yani kama yeye anapata pesa kidogo, anapata kubwa, ukadharau kipato chake, atafanya kila linalowezekana ili wewe uache hiyo kazi au uvurugike, ili mradi wote msifanikiwe. Lakini kumbe ukiwa na nafasi ya kufurahia mafanikio yake hayo hayo madogo aliyonayo, inampa sababu ya yeye kuendelea kuwa na upendo kwako na kuitunza familia na vile vile hata kukusikiliza, kwa sababu anajua utakachomshauri ni kwa sababu unapenda yeye afanikiwe. Jambo la nane, msemee vizuri kwa majirani na marafiki zako. Inawezekana ana tabia inayokera, ila pale unapokuwa positive akagundua unamsemea vizuri kwa marafiki zake na kwa majirani zake, inampa nguvu ya kubadilika zaidi kwa ajili yako. Mfano, mume wako ni mlevi. Ukisikia watu wanalalamika, yani yule mmeo ni mlevi, yani hovyo kweli, be positive. Mwambie ni kweli mume wangu mlevi, lakini ninamwamini Mungu atabadilika, Mungu atamsaidia. Nyinyi mtakuja kushangaa, yani mume wangu hii msimuone hivyo, nyinyi subirini.
Hii taarifa kama hii, kwanza hata katika ulimwengu wa roho inambadilisha, lakini pia hata yeye akisikia anapata nguvu ya kusonga mbele na ya kubadilika kwa ajili yako. Jambo la tisa, muoneshe kwamba upo tayari kusacrifice chochote kwa ajili yake. Of course, wanawake wengi huwa wakipenda wanapenda sana, lakini bado kuna namna fulani wanawake wanapenda mwanaume ndio ahangaike asacrifice kwa ajili yake. Lakini sikiliza, mwanaume ambaye akigundua tu wewe ni mwanamke ambaye upo tayari kufanya lolote ili yeye afanikiwe au ili wote kwa pamoja mfanikiwe, trust me, anaongeza upendo kwa ajili yako. Haijalishi ni katika eneo gani, iliyo katika uchumi, katika kazi, katika ndoa ya ndani, anaona akigundua tu kwamba you are doing a lot ili ndoa yake iwe nzuri, ili uchumi wake uwe mzuri, unauteka moyo wake sana. Yaani utashangaa, yani anaongeza juhudi za kupambana na wewe unazidi kujaa moyoni mwake, unakuwa wewe ndio kipaumbele chake. Jambo la 10, usimkumbushe makosa yake ya zamani. Ukimsamehe, msahau yaliyopita. Ukimwambia umemsamehe, maanisha akikosea tena lihesabie kama kosa la mwanzo. Ila ukianza, hey, na juzi ulisema hivi, na mwaka jana ufanya, yani wewe nakukumbuka uliwahi kufanya hivi. Sasa hapo unamkatisha tamaa na atakuwa anajaribu namna ya kukuavoid, namna ya kuwa mbali na wewe. Nashangaa amekosa, hawezi kuomba radhi, anakukimbia. Amekosa, anaanza kuwa karibu na watu wengine badala ya kuwa karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unamcondemn, unamkumbushia na mambo ya zamani. Jambo la 11, furahia maongezi yake. Yaani cheka anavyokutania, anakupa vistori fulani vya kuchekesha, onyesha kwamba unafurahia. Of course, wakati mwingine inaweza kaa anachosimulia hata huna interest nacho, story haichekeshi, lakini onyesha tu kwamba unafurahia, maana ndio wa kwako huyo. Akigundua kile unachoongea hakikufurahishi, atatafuta watu wengine wa kupiga naye story, atakuwa anajiweka mbali na wewe, anajikeep busy kama na simu au kitu kingine. Mwisho wa siku inageuka, wewe ndio utaanza kujisikia mpweke wakati mtu mpo pamoja. Kwa hiyo anapojaribu kuwa romantic, mtie moyo. Anapojaribu kukubembeleza hivi na vile, mtie moyo. Muonyeshe kwamba una enjoy any juhudi anayofanya kwa ajili yako. Jambo la 12, ukiwa unapika, upo jikoni, muulize kama atahitaji kitu kidogo kabla ya msosi kamili. Namaanisha kama unaandaa ni nyama kwa mfano, andaa kasupu kidogo kwenye bakuli, mpelekee. Anakunywa kidogo, yani aone kwamba unampa a special priority. Sio unasubiri watoto na yeye au wageni wote wanasubiri chakula pamoja. Mwite mume wangu na kuomba mara moja, mpe kidogo aonje. Yani anaone kwamba ana nafasi yake ya kipekee. Ndivyo hata mama zetu zamani walivyokuwa wanafanya. Jambo la 13, uwe mbunifu katika tendo la ndoa. Yes, mfanye afurahie penzi lako. Mfanye akuwaze akiwa kazini, akisafiri. Pamoja na kwamba kikawaida tumezoea kwamba wanaume ndio wanapambana, nitamridhisha vipi mwanamke. Lakini sasa wanawake wale wenye jamii ambazo wanafundishwa kama jamii za pwani, wamefundishwa namna ya wao ya kumridhisha mwanaume. Kwa hiyo hata wewe wakati yeye anapambana namna ya kukutimizia mahitaji yako ya kimapenzi, na wewe pambana, jifunze kuwa mbunifu, nogesha penzi. Be creative, uwe mbunifu. Ubunifu wako sio wakati mwingine sio lazima umsubiri aanze. Mchokoze, muonyeshe kwamba na wewe unahitaji, muonyeshe kwamba unafurahia, muonyeshe kwamba yeye ni kila kitu. Siku nyingine performance isipokuwa nzuri sana, mtie moyo, usimlaumu, usianze kumbebesha mambo mazito, usimtukane, no. Mpe burudani. Be creative, enjoy. Anapoona tu unahitaji jambo lile la kwetu chumbani au yeye anapohitaji, muoneshe kwamba ulikuwa unamsubiria kwa hamu. Saa ingine unamsurprise tu muda asiotegemea, you surprise him with the amazing beautiful sex. Si ndio bwana? Yes, ndio maana umeolewa naye, ndio maana amekuoa. Hiyo ndio kitu muhimu sana, usimnyime. Jambo la 14, be positive. Usiwe unamwazia mabaya. Yaani waza, tafakari mambo mazuri kwa ajili yake. Inawezekana amechelewa kurudi na kwa bahati mbaya hakutoa taarifa. Muulize tu kwa upendo. Sio unaanza kumpigia kelele, najua utakuwa ulipita kwa malaya zako. No, mwanaume anapenda sana kuaminiwa. Yaani unapomwamini mwanaume, unamlinda kihisia na sio rahisi kukuangusha, nakwambia. Jaribu hii. Be positive.
Yaani hata kama mnasuluhisha jambo anakuomba msamaha, amini kwamba anamaanisha. Usiseme atakuwa anataka liishe tu. Hapana, be positive. Uwe mtu unayewaza mema, tafakari mawazo chanya. Mwisho kabisa, mpikie chakula anachokipenda. Unaweza ukachukulia poa, lakini sikiliza, usizani kwamba wewe kwa sababu ndio chief cook mwenyewe basi ndio unapika tu chochote unachojisikia. Wanaume hivi, umewahi kujiuliza kwa nini ndio wanaongoza kwa kula nje ya nyumbani? Ni kwa sababu wake wengi hawapikii chakula ambacho wanapenda. Kitambue favorite food za mume wako, halafu isiwe kesi. Mara nyingi pika kile ambacho unajua hichi ataenjoy. Unanielewa? Ukiwa tofauti utashangaa wanaume wanapita pub, sijui anapita bar, anapita hotelini, anakula chakula, anagonga zake kama ni mchemsho au nyama choma, alafu anakuachia we mchuzi wako ule ule na watoto wako. Kwa hiyo niseme kwamba kwa leo inatosha. Mambo ni mengi lakini tutajiendelea kujifunza. Tafadhali subscribe na share kwa wengine kama umebarikiwa.